Afisa Mzayuni apandishwa cheo kwa kufanya jinai kubwa Gaza. Afisa mmoja wa utawala wa Kizayuni amepandishwa cheo kwa kufanya jinai kubwa zaidi dhidi ya watu wasio na hatia wa ukanda wa Gaza. Shirika la habari la Mehr limenukuu taarifa gazeti la Kizayuni la Haaretz ikisema kuwa jeshi la Israeli limempandisha cheo afisa wake huyo kutokana na kufanya jinai na uhalifu mkubwa zaidi dhidi ya raia katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, askari wengine wa Israeli walitoa ushahidi kuwa afisa huyo wa Kizayuni ndiye aliyetoa amri ya kufyatuliwa risasi wa Palestina waliokuwa wameshika bendera nyeupe, lakini pamoja na hayo jeshi la utawala wa Kizayuni limempandisha cheo. Wanajeshi waliokuwa chini ya uongozi wa afisa huyo Mzayuni kwenye ukanda wa Gaza walikiri kwamba alitoa amri ya kupigwa risasi na kuuawa Wapalestina hao licha kwamba hawakuwa na hatari yoyote kwao. Mwaka 2024 mwandishi wa habari wa Israeli Chaim Har Zahav, ambaye alihudumu katika kazi ya kuripoti vita vya Gaza kwa muda wa siku 86, alieleza kwa kina kile alichoshuhudia wakati huo. Anasema, maisha ya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza yanategemea kwanza kabisa kiwango cha maamuzi binafsi ya makamanda katika ukanda huo, aliandika Har Zahav, na kuongeza kuwa afisa mkuu yeyote anayeamuru kuuawa Wapalestina kwa sababu tu ya utambulisho wao huwa apewe adhabu yoyote ya kinidhamu. Maisha ya binadamu kwenye ukanda wa Gaza hayana thamani yoyote. Leo hii, na licha ya kuweka ushahidi wa kutosha wa kutenda jinai kubwa afisa huyo wa jeshi la Israeli, lakini amepandishwa cheo na kupongezwa kwa jinai zake kubwa zaidi huko Gaza. Vile vile harakati ya Hamas na Jihadul Islam za Palestina zimetoa taarifa za kulani vikali hatua ya Marekani ya kutumia kura ya turufu katika Baraza la Usalama na kusisitiza hatua hiyo ni kuzidi kuipa idhini Israeli ifanye jinai kubwa zaidi. Kwenye taarifa yake, Hamas imesema kura ya turufu ya Marekani ni kielelezo cha uungaji mkono wa kibubusa Washington kwa serikali ya kifashisti ya utawala unaozikalia kwa mabavu ardhi za Palestina, na ina maana ya kuunga mkono jinai za utawala huo dhidi ya binadamu, ikionyesha masikitiko kutokana na kitendo cha serikali ya Marekani cha kutojali sheria za kimataifa. Hamas imesisitiza kuwa Marekani imeonyesha kuwa haiheshimu sheria za kimataifa kutokana na kupinga kwake juhudi za kimataifa za kukomesha kabisa umwagaji damu huko Palestina. Harakati hiyo ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina aidha imesema wanachama 14 kati ya 15 wa Baraza la Usalama wameunga mkono kusitishwa vita vya mauaji ya umati huko Gaza, lakini ni Marekani pekee ndiyo aliyepinga azimio hilo kwa kutumia kura ya veto. Hamas imeonya kwa kusema msimamo huu wa Marekani ni sawa na kumpa idhini muhalifu wa kivita Benjamin Netanyahu ambaye anasakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuendeleza mauaji ya kikatili dhidi ya watu wetu. Imegusia pia kushindwa Baraza la Usalama kukomesha mauaji ya kimbari na ya umati na kuvunja mzingiro wa Gaza tangu mwaka 2000, na kusema kushindwa huko kunazuia au kunazua masuala ya kimsingi kuhusu jukumu la taasisi za kimataifa na ufanisi wa sheria na mikataba ya kimataifa. Mwisho, Hamas imeitaka jamii ya kimataifa kuchukua hatua za haraka za kuzuia kuporomoka vibaya mno maadili ya binadamu na kushinikiza kusitishwa mara moja vita vya mauaji ya kimbari na kuburuzwa mahakamani viongozi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa jinai zao dhidi ya wananchi wa Palestina. Sasa tutizame kwa kina. Kwa nini mashinikizo dhidi ya Netanyahu hayafanyi kazi? Mauaji ya Wapalestina wanaoishi Gaza yanayofanywa na utawala wa Kizayuni yangali yanaendelea, huku nchi za jumuiya mbalimbali za kimataifa zikitoa wito wa kukomeshwa mauaji hayo mara moja. Pamoja na hayo, mashinikizo hayo ya kimataifa hadi sasa yameshindwa kumshurutisha Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, asitishe jinai au kupunguza siasa zake za msimamo mikali na mauaji dhidi ya Wapalestina wasio na hatia. Maxime Prevot, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji, amesema wazi kuhusu suala hili kwamba mashinikizo ya kimataifa kwa Israeli hadi sasa hayajafanikiwa kwa sababu Marekani inamuunga mkono Netanyahu, uwe ni uungaji mkono wa kupinga maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa au msaada wa umoja wa kifedha na silaha kwa utawala wa Israeli. Swala hilo limeiweka Israeli katika hali ambayo haiwezi kukosolewa wala kushinikizwa kupitia maonyo ya kimataifa. Marekani imekuwa mshirika wa kimkakati wa Israeli kwa miaka mingi, lakini wakati wa utawala wa Netanyahu mahusiano haya yamefikia viwango visivyo vya kawaida vya mshikamano wa kisiasa, kwa kadiri kwamba Rais Donald Trump wa Marekani aliutambua mji mtakatifu wa Quds, yani Jerusalem, kuwa mji mkuu wa utawala wa Kizayuni kwenye kipindi cha kwanza cha utawala wake. Kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Marekani mwaka uliopita, na licha ya jinai zote za kutisha zinazofanywa na taifa la Israeli, Marekani sio tu imeendelea kuunga mkono sera za jinai za Netanyahu, bali pia imepanua wigo wa uungaji mkono wake kwa utawala huo unaua wanawake na watoto bila huruma. Katika hali hiyo, mbali na kuipatia Israeli silaha za kila aina na kuunga mkono siasa za Wazayuni katika duru na taasisi za kimataifa, Marekani inaunga mkono kikamilifu sera mbili hatari za Israeli ambazo ni za kuwafukuza Wapalestina kwa nguvu kutoka kwenye ardhi zao, kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi yao. Katika muktadha huo, Mike Huckabee, balozi wa Marekani katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, alitoa wito wa kutengwa sehemu ya ardhi ya Ufaransa kwa ajili ya kuanzishwa taifa la Palestina, wito ambao unadhihirisha wazi kiburi na kutowajibika kwa viongozi wa Marekani kuhusu suala la Palestina. Msimamo huu sio tu kwamba unaonyesha kutowajibika Marekani kidiplomasia, lakini pia unaikejeli wazi jumuiya ya kimataifa na juhudi zake za kujaribu kutatua mgogoro wa sasa wa Palestina katika mazingira kama haya. Ni wazi kwamba Netanyahu hawezi kusalimu amri mbele ya mashinikizo ya Ulaya au Mashariki au mashirika ya kimataifa. Uungaji mkono usio na masharti wa Marekani kwa utawala huo wa Israeli hauonekani tu katika kutumwa silaha na misaada isiyo na kikomo ya kifedha kwa utawala huo, bali pia katika ngazi za kidiplomasia na kisheria. Marekani imetumia vibaya mara kwa mara kura yake ya turufu kwa ajili ya kupinga maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa yanayokosoa utawala wa Tel Aviv na hivyo kudumaza juhudi zozote za kimataifa za kukabiliana na jinai na uvamizi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Uungaji mkono huo usio na masharti wa Marekani kwa Wazayuni umewasilisha ujumbe wa wazi kwa Netanyahu na timu yake ya mauaji kwamba wanaweza kuendeleza jinai za vitendo vyao vya ukatili na ugaidi dhidi ya Palestina bila kuwajibishwa kisheria katika ngazi za kimataifa. Hata wakati baadhi ya wajumbe wa Congress na mashirika kutetea haki za binadamu yanapotoa wito wa kusitishwa misaada ya silaha ya Marekani, hasa mabomu kwa utawala huo, Ikulu ya White House imekwepa swala hilo kwa kusisitiza juu ya kile kinachodaiwa kuwa haki ya Israeli kujilinda. Hii ni licha ya ripoti nyingi kutoka kwa mashirika ya kimataifa zinazoonyesha kuwa silaha hizo zinatumika moja kwa moja katika kuua na kulipua maeneo ya makazi, hospitali na shule. Kuonyeshwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii picha za watoto na wanawake wa Gaza waliouawa kikatili, waliojeruhiwa na wanaoteseka kwa njaa kumepelekea hata nchi za Ulaya zinazoiunga mkono Israeli kulaani sera za jinai za utawala huo na kwa namna fulani kujaribu kujitenga na jinai hizo. Kwa mfano, Johann Wadephul, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, hivi karibuni alitangaza kuwa kutokana na kuendelea jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza, nchi hiyo inatafakari upya mauzo ya silaha zake kwa Israeli, wakati Ujerumani siku zote imekuwa mmoja wa uungaji mkono mkuu wa kijeshi na kidiplomasia wa Israeli barani Ulaya. Ufaransa pia imejaribu kuchukua msimamo usioegemea upande wa Marekani kwa kufanya mkutano wa kimataifa wa kulitambua taifa la Palestina, suala ambalo limekabiliwa na maneno makali kutoka kwa balozi wa Marekani kwenye ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Kwa uungaji mkono wake usio na masharti kwa Israeli, Marekani imemweka Netanyahu kwenye eneo salama na kumshajiisha aendelee kufanya mauaji ya umati dhidi ya Palestina, huku akipuuza sheria, kanuni na matakwa yote ya kimataifa. Ni wazi kuwa hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi yatakayofanyika katika sera za mauaji za Israeli hadi pale Marekani na washirika wake wa Ulaya watakapoamua kutazama upya siasa zao za kutoa uungaji mkono usio na masharti kwa utawala wa kibaguzi wa Israeli. Netanyahu anafahamu vizuri kwa ulimwengu uko nyuma yake au umeamua kutazama tu jinai zake bila kumchukulia hatua za kisheria. Ni wazi kuwa mashinikizo ya kimataifa dhidi ya Netanyahu yatafanikiwa tu pale atakapokuwa na gharama kubwa za kisiasa na kiuchumi kwa Tel Aviv, jambo ambalo hadi sasa Marekani imelizuia kufikiwa. Vile vile nikwambie, mitazamo, hasira na ghadhabu dhidi ya Israeli inaendelea kuongezeka duniani kutokana na jinai za utawala huo. Chuki na hasira hizo dhidi ya Israeli zinaongezeka hata katika nchi ambazo kwa jadi zinaunga mkono kwa nguvu utawala wa Kizayuni kama vile Hungaria na Poland. Hayo yakiendelea, harakati za Hamas na Jihadul Islam za Palestina zimetoa taarifa za kulaani vikali hatua ya Marekani ya kutumia kura ya turufu katika Baraza la Usalama na kusisitiza kuwa hatua hiyo ni kuzidi kuipa idhini Israeli ifanye jinai kubwa zaidi. Katika taarifa yake, Hamas imesema kura ya turufu ya Marekani ni kielelezo cha uungaji mkono wa kibubusa wa Washington kwa serikali ya kifashisti ya utawala unaozikalia kwa mabavu ardhi za Palestina na ina maana ya kuunga mkono jinai za utawala huo dhidi ya binadamu. Ikionyesha masikitiko kutokana na kitendo cha serikali ya Marekani cha kutojali sheria za kimataifa, Hamas imesisitiza kuwa Marekani imeonyesha kuwa haiheshimu sheria za kimataifa kutokana na kupinga kwake juhudi za kimataifa za kukomesha kabisa umwagaji damu huko Palestina. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.